Kwingineko ni kwamba washikadau katika sekta ya afya pamoja na wataalamu wa magonjwa ya masikio katika kaunti ya Nandi wamejitokeza na kuandaa hafla ya kuhamasisha umma kuhusu magonjwa hayo. Wakizungumza mjini Kapsabet, wataalamu hao wamesema kuwa ipo haja kwa wakazi kupata elimu kuhusu matatizo ya kusikia, kwani tatizo hilo lina suluhu iwapo litagunduliwa mapema. Daniel Korir anaarifu zaidi.
Ni matembezi yaliyofanyika mjini Kapsabet ili kuadhimisha siku ya kusikia duniani. Wadau hapa walikusanyika kutoa mafunzo mbalimbali ya kukabiliana na matatizo ya kusikia.
The main theme of this year's World Hearing Day is changing the mindset. Let us make ear and hearing care a reality for all. Hearing loss is a condition whereby it is invisible. It is, when I say it is invisible, it is not something like a wound that somebody will say, here I have a wound, you cannot see it. And for a quite a time, it has been ignored, both in the public and also even in our health sector.
Our focus is on children who are between the ages of 0 and 5. We are mostly focused on helping them to identify the prevalence of hearing loss while they are still very young, and give them an opportunity to receive early intervention services while it is still possible.
Kulingana na mtaalamu wa magonjwa ya masikio Nandi Steve Kitur, matatizo ya kusikia yanaweza kurekebishwa au kutibiwa iwapo yatatambulika mapema.
We have so many parents wenye wako na hawa watoto wako na challenge ya hearing, lakini wameweka hawa watoto nyumbani wanaificha, but we want to go to reach out to them.
Our role is to go into the community, we go into the churches, we go into the hospitals, we go into the schools to see how we can give those children who have no idea what they are dealing with a chance to hear well and to speak well.
Wataalamu wanasema kuwa watu wanaweza kupata matatizo ya kusikia kutokana na mazingira ya kelele au kuzaliwa.
It can be acquired or congenital, in that it is congenital if it is running in some families.
Kaunti ya Nandi kwa ushirikiano na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali imeanzisha kituo cha kupimia magonjwa ya masikio na kutathmini uwezo wa kusikia hususan kwa watoto wachanga.
We have equipment now at the County Referral Hospital that can be able to identify. We do screen, we do assess, we do test all kinds of hearing loss, and we do provide interventions accordingly.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Nandi.